Sina ukoo na wewe.
Hata mganga mwenyewe na Mungu.
Imagine guys, what is this? No, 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 no. On a serious note, what is this? Imagine, ati hi, hi, anaitwa Funi, not funny. Hi Funi Keti, I can't let you suffer yet. I can confirm you that yes, Sandra says she loves you, but she's already married to an old white. So I want you to know that she said she's on a contract of only 3 years with you and she will be done with you. Imagine. Wengine wanamwambia Keti, Sandra loves you, Sandra loves you. Wengine nimewapenda mpaka nimewafollow watu wengine. Huyu kuma peke yake. Imagine for what? Kama mimi nimeolewa na mzungu, do you know nimeolewa na mzungu for why? Mzungu amenioa because tuko na contract zetu, si mapenzi. Sasa kwa niko na mzungu kwa mapenzi na niko nje nazunguka. Nimepata love kwa mtu mwingine. I love this man. This man loves me. What is the problem with you guys? So I should not fall in love because niko na mzungu. I should not. Wangapi wenu mmeolewa na mabwana zenu wapate hata pesa na mko na wanaume wengine? Bwanangu anajua penye niko. He knows. Nimeongea naye asubuhi. Mi bwanangu hata siko na yeye kimapenzi. But I cannot tell you guys the truth. This is my private life. We Kuma, jana nimelia kwa sababu yako, maana mwanaume kwa amekasirika. Mimi niko na wewe, wallahi niko na wewe mpaka mama yako aniende Kitui. I swear tutapambana. Kitui niko Kitui. Ukienda Kisii niko Kisii. Mpaka tukutane kwa mganga mmoja hivi. Mimi na wewe. Cause what the fuck is this? Ni tamu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndo huyo. Huyu ndo my competitor guys. My competitor. Ndo huyu. If you go low, I go lower. If you go under, I go supreme. Submarini, Sabrimu, utajua mwenyewe. Alafu mjue huyu mwanaume niko na account yake kwa simu yangu. So whatever you write, naona. In fact, ananiambia baby go and deal with them. Ndio maana yake leo umemwambia aweke moderator akasema nini, he needs to ask Sandra. Niliwaambia mganga wangu atoki Kitui, atoki Zimbabwe, atoki Tanzania, atoki sijui wapi, atoki wapi. Mganga wangu najua mwenyewe penye namtoa. Na kwanza leo naanza na Elizabeth nikienda moja kwa moja. Siwaachi guys. Leo niko na nyinyi. Nantukana. Nantukana. Wamesema umenitukana, unanitukana. Umesema mimi siogi. Wewe mwenye unaoga umefika wapi majuu? Umefika wapi mjini? Wewe mwenye unaoga Kawira. Maana unaoga na sabuni ya kipanga. Wewe umefika wapi? Mbona unasema mimi siogi? Ongea tukaoga pamoja. Mimi sipendi mambo ya hivi na hivi. Live live. Hello baby.
Mshahara yangu.
Utaongea ama uongei?
Mshahara yangu.
Mbona unaogopa? Nimekuita tuongee kama watu wazima. Umesema mimi sio, mimi niko cheap. I am not cheap baby. Wale wanaume na deal nao si wa class yako in fact. Angalia umeandika mwanaume tattoo, mwanaume akutaki. Look at your lifestyle and look at my lifestyle. Look at your life. Umesema mimi siogi Kawira, wewe unaoga.
Sandra, ni mimi unatusi. Tumefikishana hapo.
Wameniambia umenitusi. Wameniambia umenitusi.
Na unawasikiza.
Guys, amenitusi, si mmeniambia hivyo ama?
Sandra, mimi ndo unani address.
Oh, ni uongo.
Tumefikishana hapo.
Wamesema ni uongo.
Tumefikishana hapo.
Ah, kuja Manyege. Sio wameniambia umenitusi.
Nitakuuma hiyo kitu, nitakiuma.
In fact mimi ndo naweza kukudinya wewe usinidinya. Unajua mimi ni stud wako. Nikiongea unanyamaza, mimi ndo bwana wako.
Uko aje mpenzi? Juzi uliniita kandama, mbona huku nilipa?
Enda nyumbani unitumie kinembe sasa. Rudi nyumbani unipige video kwa uonyeshe kinembe nikutumie pesa. Money is not my problem.
Hata nimenyoa.
Umenyoa?
Nimenyoa.
Ah, mimi sipendi watu wamenyoa, napenda uweke dreads.
Nimebakisha tunywele tudogo tu hapa. Nini ya nani?
Awera wewe ulichombwa juzi.
Babe, kwanza niko na nyege
Nyege.
za mwaka mzima toka nitoke Gulf. Nimekawia.
Nikwambia ufanye nini Kawira? If I were you. Maanake wanaume hawakutaki. Enda kwa barabara Koinange Streets. Toa nguo ubakwe. Si lazima upate boyfriend. Kabakwe na wananchi. Kawira anaanza kutongoza, enda ukabakwe. Mimi nikiwa na nyege naenda kubakwa. Do that.
Unajua ananiambia nini? Niende nikabakwe. Niende nitoe nguo Koinange nibakwe.
Na nani anamtongoza Kawira hiyo Kenya? Hakuna. Si akabakwe.
Acha nikupee aka.
Mwambie anionyeshe sura.
Unaona Sandra anakutaka walai anashai. Unaona kana kupenda, kana shai. Najua wewe ni mrembo that's why una shy. Ng'ombe.
Goma, shaitani toka hapa.
Unakrashia bwana yangu bwana anza kupiga.
Nipatie namba yake, nitumie namba yake sahihi.
07 07. Una shy sasa bwana. Oh, amesema nisikutumie live, watu watachukua.
Okay, drop unitumie, drop unitumie, usiponitumia na ku drop unitumie because nishampenda namtaka. Huo ndo demu wangu wa Kenya, nitakuwa namdinya nikifika Kenya. Thank you.
Pia vile unaambua mwambie. Ale unashai Sandra, kwani umemkrashia hata wewe? Hai. Kai, kwani umekrashia Sandra?
Nitumie namba yake wewe naye.
Sawa, nitamtumia yako sahi WhatsApp.
Ah, nitumie yake sahihi because huo dem ndo atakuwa demu wangu wa Kenya, huo ndo namchomba. Buku majuu niko na Keri Keri, Kenya niko na huo dem. Shuka unipe namba.
Na kutu.
Yes. Keti anajua mimi nilikuwa napenda wasichana kitambo, nilishamwambia. But niko na nakuwaga na ile bado kupenda wasichana kidogo kwa mwili. So hatujamalizana na huyu dem. Huyu anamtaka boyfriend wangu. Huyu demu anamtaka boyfriend wangu. Angalia vile anakaa. Baba yake alikula kangumu mokimo before atombe mama yake. Ukikula kangumu na mokimo, mishusho inatoka mbaya, unazaa mtoto kama huyu. Babangu alikuwa amekula burger, pizza, chicken, pommes. Akazaa mtoto kama mimi because mishusho yake ilikuwa fresh. Hii mishusho ni kilalo. Hii mishusho ni ya kilalo. Mnajua mishusho ya kilalo? Kama chang'aa, mnazi, mnazi kilalo. Ndio baba yake ana mishusho kilalo, akamzaa mtoto mjinga. Anapiga piga kambe, anaenda passport kuchukua passport. Huyu demu. Wewe nakwambiaje kumamako wewe msenge? Na leo niko na wewe na hii picha yako ya kwanza. Utakuja kutext boyfriend wako kumwambia niache. I will deal with you. You will know who I am. I am Sandra. I fear nobody. Uliza familia yangu atakwambia. Mimi mwenyewe siongei na watu wa kwetu. Why? Because I don't tolerate bullshit. Sasa niko na wewe mpaka asubuhi. Yeah. We mwanamke, we Elizabeth mwenye nimekupost hapa.
Mimi if I were a man, wewe hata sisi kushazingiza mboro yangu kwa kuma yako, labda nikuingize hii. If I was a man, wewe Elizabeth, siwezi kukutoba na mboro yangu, labda niingize hii kitu kwa kuma yako. Alafu kikusha kuingiza hii kitu kwa kuma yako, nende kapate baba yako adongoe, niingize kwa mkundu, alafu nikupatie unuse. That's how savage I will be. You want me to be low? Yani unataka mimi tuende low? We will go low. Ati I care about you, Katie. Katie ni mtoto wako? Katie ni mtoto wako? If I may ask you, is Katie your son? Katie ni bwana wako ama ndugu yako unamuonea huruma? Huruma gani unamuonea? Mimi mwenye natomba mbona sijionee huruma, wewe ndio unaona huruma. Eh? Na nikwambie, huyo Katie hata kujibu leo wala kesho. Na huyo Katie akileta ujinga huyo Katie pia yeye niko naye. That's me. Anajua. Ndio maana anaogopa. Meet my co-wife, guys. This is my one and only co-wife. Huyu hapa. Huyu mpaka atombwe vidole vya mkundu na Sandra. Wewe mwanamke, mimi ndo nitakutomba hii hii hii. Nakwambia sikuachi. Yani niko, yani wewe I think you mess in fact nikufundisha adabu. Okay. Wacha nikuoneshe mimi ni nani. By the way, mimi ni mzuri na mimi ni mbaya. But baby, njoo tukunywe pombe. Subiri. Kaeni hapo muone maneno.
Kwani chupa yangu na nini?
Okay. Sijui ndio mnakuja kunicheza cheza kichwa changu.
Akila, don't finish the chips.
Okay.
You have to finish the chips, Baba. Take it already. Take it. You make your okay, Baba? I make you come tomorrow, okay? Hujachukua hizi glasi hizi. Haitaonekana.
Hello.
Halo.
Hello, hello.
Ukinipigia nilikuwa nimelala.
Yeah.
Kuna kazi nataka unifanyie.
Haya, asante.
Kuna kuma hapa
Ehe.
anamtongoza bwanangu,
Yes.
anamtaka bwanangu, anamtext bwanangu takataka.
Ndio. Ndio.
Anaambia bwanangu aniache na picha zake na majina zake.
Yes.
So naomba uniambie nini unahitaji nikutumie sasa hivi unifanyie hiyo kazi by asubuhi awe mbata ajue mimi sichezewi.
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi sichezewi na unajua mimi sichezewi. Na wazimu wangu, lakini mtu akinipenda amenipenda.
Kabisa Ni kweli.
Na mimi nababaikiwa na wewe ndio ulinishughulikia.
Kabisa kabisa.
Sasa nasemaje na kutumia picha zake?
Ndio.
Majina zake?
Ndio.
Nipigie ramli na kuwekea pesa sahihi ya ramli.
Ndio.
Alafu nipigie simu niambie nini unahitaji. Nataka yeye ndo atakuwa msichana wa kwanza kufundisha adabu kuwa mtu asinichezee kwa sababu mimi si mtoto mdogo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Dakika moja sasa hii tu.
Nitumanie hizo majina zake na kila kitu.
Sasa hivi.
Haya, sawa.
You cannot play with somebody that I love. You cannot. I'm telling you the truth. Mimi ni mbaya. Picha ya kwanza, ya pili. Sent.
Neu, Pantene Heat and Glow Creme. Viermal mehr Feuchtigkeit durch Hitzeaktivierung. Jetzt erhältlich. Ab Kinderwunsch. Nimm Femibion 0 mit Folsäure Plus. Für die gesunde Entwicklung.
Entwicklung eures Babys.
Hebu niwaulize swali. Mnaambia forgive. Uchali angeniacha jana because jana alikuwa amekasirika. Angeniacha. Nisije mngekuwa mngenicheka kama mngenicheka. Mimi naambia msiingilie maisha yangu. Okay? Msiingilie maisha yangu. Wasema vitisho. Wasema vitisho. Follow them. Alafu chenye atamfanyia atakuja kuwapatia habari. Sawa? Anaitwa Elizabeth, acha niwasomee akaunti yake. Yeah. Ngojeni best yangu ananipigia. Pia akiniambia nimsamee na block. Baby, ndo amka.
Nakwambia ndo naamka.
Amka tuendelee na maisha.
Inabidi tutafanyaje?
Unaona dem kakutumia screenshot yake jana.
Demu gani?
Yule Elizabeth.
Eh.
Naambia watu wa life za kumroga, ananiambia nimsamee, nimsamee nisimsamee.
Ah, yule mpaka koroge yule. Sasa akuwa ajiketi nini kwa nini?
Nimsamee nisimsamee, maana Ramadhani iko karibu, nifanye mambo yangu kabla ya Ramadhani. Mungu anaelewa. Nimsamee simsamee, ukiniambia baby nitakusikiza. Maana jana ule ulisikia ule mwanaume vile kama nikasirikia.
Najua, acha nikwambie. Mungu mwenyewe huwa anataka mtu ajisaidie kwanza ndio yeye akusaidie. Ushasikia?
So tufanye tusifanye?
Simroge ila mpe ujumbe tu.
So nimsamee nisimroge?
Mm-mm. Mpe ujumbe.
Nimpe ujumbe gani?
Mfikishie salamu, maana mtu mwenyewe ndio huyo hoi hai. Sasa ukimroga si ndo basi.
Lakini mbona kuja mtext hivyo wewe mwanaume? Wajua usha nataka nifanye kama ule mwingine.
Akili zake sio nzuri. Seriously, unakaje unaenda kutext mwanaume kwa inbox? Sasa alifikiria nini sasa? Eh,
Akikuja kwa live yangu kusema sorry baby nitamsamea.
akuja apologize.
Asipo apologize baby tunaenda nalo.
Eh, aje apologize.
Bado siku sijui siku 17 Ramadhani ifike itakuwa ni mbali. Ah, ah.
Ndo hapo sasa.
Akuja seme sorry. Because guys for real ule chali angeniacha. Baby waambie venye kwa amekasirika ule chali jana.
Amekasirika eh?
Mtu huyo sasa akawa amekasirika. So yaani yeye ankaa vipi akaona tu ingie inbox ya nani aje amuongeleshe hivyo.
Yule sahi ule chali sahi ako na anafikiria mara mbili mbili. Ananiambia mbona wananiambia hivi?
Mm.
Wanakuja kunishinda mimi.
Mm.
Oh.
Mm.
Na sasa kumroga ule chali.
Mwambie ni beta wako.
Mm.
Ule sasa kumroga maana amenipenda natural.
Eh.
Yeye anipendi ningemroga lakini ananipenda natural. Sasa hawa wanawake ndio ni watengeneze.
Wache midomo. Kila mtu pambane na hali yake jamani.
Share live kwa huyu dema kuja na aso akiamuku bebe sione msamaha. Utanizuia.
Eh.
Maana sasa hivi nimesema tu apigiwe ramli, nijue maisha yake na familia yake. Hiyo tu, kama wanahangaika ni umfikirie. Nimesema nimetoa picha yake apigwe ramli. Sijamroga, nimepiga tu ramli. But asipoomba msamaha namwambia ule nani aendelee.
Akuja apologize hivyo hivyo yani alivyoenda alivyopatia nguvu ya kuingia inbox.
Yeah.
Akakia kungoja ako apologize.
Ndio watakoma kuingia inbox.
Mm.
Share live kwa huyo anaitwa Eliza, anaitwa sijui Elizabeth Ngonyo, sijui Ngonye. Share live kwa Elizabeth Ngonyo. Elizabeth Ngonyo.
Jina lenyewe Ngonyo.
Mm.
Elizabeth sijui Ngonyo, sijui I don't know. Guys, asipoomba msamaha mimi. Okay, yani nimempenda na I'm not ready to lose this man. Na sitaki kumroga huyu mwanaume na kuroga wewe uliokuja mnafiki kwa inbox yake.
Oh.
Akaunti yake ndio hii hapa.
Oh, Mungu yuko na yeye. Wakati akitembea na kuma, wakati kuma yake ndio anatembea na kuma, maana miguu atakuwa anatembea na kuma. Neema utaenda umwambie Mungu yuko. Na wewe Neema usifanye nikufanye vibaya. Mimi sina ukoo na wewe.
Hata mganga mwenyewe na Mungu.
Imagine guys, what is this? No. On a serious note, what is this?
Let me see.
Imagine, ati hi, anaitwa Funi, not funny. Hi Funi Ketty, I can't let you suffer yet. I can confirm you that yes, Sandra says she loves you, but she's already married to an old white. So I want you to know that she said she's on a contract of only 3 years with you and she will be done with you. Imagine. Wengine wanamwambia Ketty, Sandra loves you, Sandra loves you. Wengine nimewapenda mpaka nimewafollow watu wengine. Huyu kuma peke yake. Imagine for what? Kama mimi nimeolewa na mzungu, do you know nimeolewa na mzungu for why? Mzungu amenioa because tuko na contract zetu, si mapenzi. Sasa kwa niko na mzungu kwa mapenzi na niko nje nazunguka. Nimepata love kwa mtu mwingine. I love this man. This man loves me. What is the problem with you guys? So I should not fall in love because niko na mzungu. I should not. Wangapi wenu mmeolewa na mabwana zenu wapate hata pesa na mko na wanaume wengine? Bwanangu anajua penye niko. He knows. Nimeongea naye asubuhi.
Lakini kiletwa home.
Mi bwanangu hata siko na yeye kimapenzi. But I cannot tell you guys the truth. This is my private life. We kuma. Jana nimelia kwa sababu yako, maana mwanaume kwa amekasirika. Mimi niko na wewe wallahi, niko na wewe mpaka mama yako aniende Kitui. I swear tutapambana. Kitui niko Kitui. Ukienda Kisii niko Kisii. Mpaka tukutane kwa mganga mmoja hivi. Mimi na wewe. Cause what the fuck is this?
Changanya.
Ni tamu. Mwambie tulete vodka, mimi nataka vodka.
Mbaya.
Hii ni nini? Oh, msini judge, mseme mimi ni mnafiki, but what is this? Ati I cannot let you suffer.
Huyu nani wake?
As who? Yeye kama nani?
Anafanya huruma kama nani?
Huyu mwanaume tangu Friday ana enjoy, sio kuma, sio matiti, sio midomo, sio mapenzi, nampikia, namwoshea nyumba, namchekesha, namfanyia style zote mpaka za, yani style ambazo sijaifanya hata mwanaume wangu wa kitambo.
Yeye ni nani? Minister of Love ama Minister of what?
Wewe ndio unasema you cannot let him suffer. Amekwambia ana suffer. In fact, acha nimuingize kwa hii kona, ataniambia kama ana suffer. Ngoja. Kwa sababu no. So bad. Ati ana suffer. Ana suffer. Okay, kuja umrescue. Kuna mali mimi nilisema nimemweka kwa contract ya 3 years. Eh? I have, this is a picture. Let me show you baby. Picture yake hii hapa. My co-wife. Ndo huyo. No, boyfriend wangu kurespond alinipatia simu akaniambia baby look. Hakurespond, aliniambia look. Nika look, nikacheka. Ndo huyu mrembo wenu. The audacity.
Kwani ndo akaandika paragrafu yote?
Ameandika hiyo paragraph hajachoka. Wewe kuna mtu ameniambia tu dem baby, kuna kuma hapa. Imeniambia huu kuma kwa hii profile ni mrembo kunishinda. Manake yeye na yeye mishosho za baba zao ni kilalo.
Kwa comment section.
Si mishosho babake na babake mwenye nimempost wako na mishosho kilalo.
Ile mishusho ya tabia mbaya, unajua ile mishusho ya kama mnazi, mnazi kilalo. Sasa huyo kuna mshusho kilalo, Mshusho mchafu, mshusho wa tabia, yani mshusho wa chang'aa, Mshusho wa tabia mbaya.
Mshusho mchafu. Mshusho wa tabia mbaya.
Wote wawili ni matwins. Anasema huyu demu ni mrembo kunishinda, maanake wote wawili wana mishusho ya nonsense. Mimi kwa uzuri uniingi, mimi mrembo. Mimi si brother.
Hao mpaka waambie ni warembo, si twajua.
Nyinyi mpaka muambiwe nyinyi ni warembo, mimi ni mrembo. Intercontinental. Maimeta. Upo? Namtoa vipi hukuma? Upo? Mimi mnaweza nitukana vitu vingine vya kawaida, it's okay. But kwa urembo nayo amuningi. Ah. Mi mzuri. Alafu kinembe changu kilinyonywa na chura sasa. Mzungu akiingia atoki, Keti akiingia atoki, boyfriend wako akiingia atoki, baba yako akiingia anasema alhamdulillah, huku ni wapi? Hapo. Eh? Okay? Chura, sio nyoka, chura. Chura ndio alininyonya hapo sasa baby, hapo. Okay? Lakini kijana ameenda wapi? Unajua nasikia stress. Baby. Ha? Ameenda sijui ameenda wapi? Sijui mimi hata sijui. Nimwite ama nisimuite? Maana pia yeye akinichezea nitamuingiza kwa chupa. Mimi sasa sitaki unafiki. Mimi huwezi nitumia tu. Hajalala. Alale bila mimi sasa saa ngapi? Ah, mimi hawezi lala hata usiku tukilala naambia baby mpaka unishike. Hey! Boy, leo shisha ba.
Matako yako ndo ukatuacha jana, ulienda kushikwa.
Of course naenda kudinywa. Tangu nikuje kila siku. Na by the way nimeamua nimwambie bwanangu naenda Kenya, anipe pesa nilipe ndege ya Kenya afu nisilipe. Nije kwa boyfriend wangu nikae one month. Na mwambie bwanangu anipatie pesa niende Kenya, akinipa pesa silipi pesa ya Kenya, nachukua hiyo pesa naweka kwa account yangu, alafu naenda kwa boyfriend wangu one month. Naambia bwanangu niko Kenya. Because Ramadan pia yeye ni Muslim, nitafunga na yeye. Mimba imeingia, najua kama mimba imeingia. Ni haribu kwa nani? Kwa nani? Baby, wanasema nitaharibu kwa bazuu, hebu waambie.
Ah.
Kwa bwanangu. Wewe umejua miaka mingi sana. Zote. Sahi haiwezi.
Utangoja sana.
Umenenepa Sandra, siri ni nini? Kutombwa? Kumind your business?
Yes.
Kukunywa pombe Na kulala.
Kulala.
Ndio maana unafura mpaka vinipple vinafura. Walai bilai.
Hata ukuli, je, umekuwa
Mimi sikuli na nimenona. Lakini wewe na unafiki wako. Na by the way hakuna kitu, acha nikwambie, acha nipatie advice. Leo mkitombwa, leo nimekuwa kungwi, mkitombwa, ambie bwanako ashushe kwa matako. Alafu amasaji hivi ikiwa moto moto. Ulifanyia hivyo kuma yeye, wacheka nini? Alafu akikumwagia kwa matako akimasaji hivi ikiwa moto moto, unamea matako. Walai.
Ngoja bibi yomwaga hapo jujua ama yoingiza ndani.
Hapo akitaka kumwaga anatoa haraka haraka, anamwaga juu ya matako, ana spray kama spraying gel. Alafu baby ya massage hivi, nipatie one month. Mimi sasa nataka nikaje nisheba nimwagie kisawa sawa.
Nitafura matako
Sawa.
kama Beyonce.
Siri ni mishusho.
Yo. Siri ni mishusho peke yake, nothing more. Mimi sina skin care routine, sina nothing. Nani amejoin? Boyfriend wangu ama?
Baby na mishusho kama ya nuka.
Utavumilia, si ni mtu wako?
Mtu amekaje jamani?
Si ni mtu wako utavumilia. Nani amejoin? Boyfriend wangu ama?
Ni mimi.
Koa. Amanda baby, nipandishe kwa wife wangu Elizabeth. Pandisha Elizabeth. Kwani mimi Elizabeth really baby. Kuna mshakushusha kunuka inabidi unatafuna strawberry unamfanyeje?
Wewe nikisikia mishusho ya nuka next day ya mgoni. Nasikia ni mambo ya kunuka nuka.
Bali kuna wanaume na misho mbovu.
Wallahi kuna wanaume na mishusho inanuka bibi wewe sijui kwa uje.
Nishaipata moja kwa hivyo. Nikwambia kwa nini baby?
Eh.
Kwa sababu anakula chakula mbaya, sio healthy.
Eh.
Yeah.
Mishusho ya nuka kikushusha kwa kuma nuka wiki 7. Ah.
Si unakumbuka ule ex wangu alikuwa anakula egusi. Mesha ananuka mavi. Namuuza nini? What's going on? Baby, ex wangu ako hapa can record. Ah. Wewe unakula kangumu, unakula egusi, unataka kunishushia. How dare you? How could you guys?
Ai, kwa
Alafu baby, mimi sipendi mishusho light. Kuna mishusho strong. Huo ndio healthy.
Mimi nakwambia afadhali hiyo mishusho iwe kila aina lakini isinuke baby. Ah, harufu.
Mimi nilipata kunuka egusi nikacheka sasa tafanya.
Ah, sipendi.
Adui yangu ameingia, yuko wapi? Ah, simuoni baby mimi.
Huyu anakudanganya tu.
Lipstick imepata.
Huyu anaweza hata kupanda nini kweli? Hakuna followers wa kupanda.
Na mgoja mtext boyfriend wangu leo usiku, kesho namtolea suruali. Pressure lakini mbona baby wewe nakupigia ucha langu lakini mbona kwa wapi inaniuma.
Ah,
See.
sasa.
Sijui amelala, sijui anatombana.
Hey,
Umeelewa na ucha baby wako pia wewe.
sorry, I had to cut the call.
Ah. Baby. Unaongea na boyfriend. Ah. Boyfriend wangu mbona ashiki simu inaniuma sasa tena wapi? Ah.
I had to cut the call. It was emergency. Like another call was coming, so
Hawezi chat na leo cha kabisa ananiogopa.
again. Yeah, she
Huyu ni chali yupi? Namba
please.
7. Msalimie basi namba 7. Huyu wangu ndio my one and only. Si cheat mimi. No, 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 no. I don't cheat. Huyu ni bwanangu.
No, she arrived like half hour or so. She arrived and
Lakini mwanaume ako wapi? Aki niko na stress.
on the board.
Was in Google before, Nairobi.
Niko na stress. Oi.
Go to 5 years, so you don't come to
No, mimi niko kwa rafiki yangu anajua.
I bless you have
Yeah, shiki. Nimwambia niko mbali, siwezi rudi ile sahi. Yeye anafaa anichukue hapa because mimi nimelewa. Na ashiki mbona
In the other house and in this house in the morning. Yep.
anafaa nikujie baadaye.
No, why?
Unaona, mnaona nimempigia simu hajashika. Akikuwa live mtusi. Mwambie bwana Sandra nakuita.
We eat everything. We don't stress ourselves like that.
Hata ni ako kwa hii live, huyu mwanaume ni mbaya.
We eat steak, something easy, back oven.
Ako nyumbani. Baby, mbona kule kumetoka?
Yeah. Umetoka? Yeah, it's the superstar. Is that your superstar?
Yes, it's me the superstar.
It's the superstar. Is that one? That's your superstar. Is that your superstar friend? Ambao unaitwa superstar walimbao wao. She's huh?
Candy.
She's live streaming.
Candy. Nipige mganga nimwambie angalie maisha yako kwa kioo. Maana nimeona the future uko na maisha magumu, mama yako uko na maisha magumu, baba yako uko na maisha magumu, na wewe boyfriend wako ndo maisha magumu kabisa completely.
Addressing somebody. Who is
Hoe hai. In fact mmekula leo baby, ama nikutupe pesa chakula.
somebody is addressing nobody. And that woman nobody should.
We Candy, Candy. Nifaa nikupige ramli wewe because uko na maisha ngumu. Wewe na boyfriend wako mnahangaika, mimi sihangaiki. Ni wewe baby.
When her herself
Nimevutiwa na vimacho vyake, sura pamoja na pua.
so Sandra is addressing her.
Nimevutiwa tabasamu lake, ndo linalonisumbua.
Unajua kuna mwanamke ameaddress mwanamke mwenzake, ameniuliza na huyu mwanamke aliadresiwa ni mrembo.
Nimevutiwa na tabia zake, uzuri umejengea.
Never. Can never be more beautiful than me.
Na ngoja mwenye ana-address ni
Hata nikiwa mbali, akiniita mimi na come, na wala sijali maneno ya binadamu.
akina Well, what's
Baby tafadhali.
Usizidishe utamu,
yeah, but
Woo!
usinipe gharama, usiniache mimi, napenda wewe,
huh? It's loud. Ah, hey daddy.
Baby, yes.
wejiamini, upo mwenyewe,
It's loud.
No, ni sawa.
Punguza moja. Sawa. And so it's okay now, Akila.
I will give you 10 euro. Okay, baby. Yeah, Geschenk. Your tante is billionaire. Tante yako kuna mzungu mzee, ako na boyfriend mdogo Ethiopia. Uongo.
Kanifanya zoba uongo,
Ulimi kwa sababu ya pombe.
Yes, baby.
Yesu unanipenda bali nami hutoweza, ukweli utakuja
Ukweli.
No, Akila is making promise Akila.
kunitenda, ukweli hata nikiwa mbali akiniita
Ngoja nimwite Mwakio.
He's eating promise.
mimi na wala sijali.
Baby niweke alafu niweke naongeza na maji. Baby tafadhali.
Mambo baby girl.
I love you baby.
I love you more.
Auntie. Unajua hao watu hawajui kama mimi na tunagaga WhatsApp. Wao wanafikiri unanichukia.
I love you, Sandra.
Wanasema
Unajua hata wao hawajui kama wewe unanisikiza.
Ngoja ngoja auntie nionge kitu. I'm a really I'm not a lesbian anymore. Don't tell me up up me up up me. I've changed. I'm not a lesbian. Go and even seduce Lady Jacqueline. Official Chicha. Huyu Chicha ni mwanaume. Bwana no, nimesahau.
Yeah. Sasa ni mwanaume.
Uko na nani hapo?
Nimesahau.
Mamito.
Mwana rafiki yangu. Baby na maji.
Nje na maji.
Eh.
Si Mamito.
Hii ni sumu hii.
Hivi nitalewa excess.
How are you, my darling sister? We Sandra, unajuanga we ni mrembo.
Boyfriend wangu ashiki simu, sielewi.
Ashiki simu kwa nini?
Sijui the last time aliniambia analala, but nataka ashiki because inaniuma.
Wewe ulimwambia ulikuwa busy.
Anafaa nikujie. Anafaa nikujie na sasa kama amelala na nikujie mimi nishalewa auntie.
Ni arrange ni after.
Oh, mnaenda wapi sasa?
Niko kwa dada yangu, salimia auntie. Auntie Mwakio. Ah, imagine kidogo nitakuwa mlevi. Unajua hii pombe inafanya ulcers, kama hujui.
Ni kali.
Mwambie nilete bangi na vodka basi.
Hiyo ni pombe gani unakunywa? Sasa
Poa, mambo.
poa, unaitwa nani we mrembo mashallah?
Huyu ndo rafiki yangu wa kwanza in Europe, wa kwanza hivi.
Naitwa Chichi.
Ndo huyu.
Chichi Brown.
Chichi.
Yeah.
Oh, Chichi Brown. Sawa mama. You are having fun nawaona.
Eh, ndo tuanza.
Ndio mwanza.
Bado tumeamka.
Ndo tumeamka.
Na huyu yafaa yuenda kwa boyfriend yuwasema na aendi.
Kumekucha.
Sasa ananikujia.
Atamkujia.
Ama atanikujia.
Ama tutampeleka. Tutampeleka.
Okay, no problem.
Na train ya mwisho.
Haina shida. Mko mbali?
Thank you. Ah, tuko 2 hours away.
Yeah.
Hata si 2 hours exactly.
Oh, hiyo ni hapa.
Ni kama 1 hour 17 minutes.
Eh, yeah, si 2 hours exactly.
Okay. Haya, sawa mama, uko smart.
Asante.
Auntie Mwakio baby.
Nyote.
Wacha nikuoneshe kitu. Kuna kitu imenifanya niko depressed. Yeah.
Kwa nini?
Try to auntie.
Na Sandra, hizi ni moja moja.
Baby, hii ni nini? Soma, huyu mwanamke amemtext boyfriend wangu. Inaniuma.
Hey, Fanikaki, I can't let you suffer yet. I can inform you that yes, Sandy says she loves you, but she's already married to an old white Eish, white. So I want you to know that she said she is on a contract of only 3 years with you and she will be done with you. Ai, na picha yake.
Huyu dem ni huyu hapa.
Ah, jamani, ah. Hata huoni aibu. Tugis, thank you guys, chukueni hiyo treasure box hapo mnipatie.
Imagine huyu demu. Ngoja nikuoneshe.
Aibu jamani, alikuwa
Auntie, nilikuwa unajua ulicomment kwa ile live ile content alifanya na mimi. Huwa ananiuliza huyu na nikamwambia huyu ni auntie yangu, useme kwambia mimi nilimwambia nakupenda. Sasa amekwambia. Nikamwambia huyu ni auntie yangu, mimi nampenda, tunaongea mpaka WhatsApp nini nini. Akaniambia shai kuco-host, nikamwambia it's okay. Mimi ukiko-host na auntie I have no problem.
Niko hosti sana. Yes.
Sasa basi akaniambia baby I want to tell you something. Naambia really? Akinipa simu na huyu ni wa kwanza. Alafu huyu demu sasa. Ngoja nikuoneshe. Ah.
That is bad, eh? Tugis. Aibu.
Ndo huyu co-wife.
Ai, nani? Surely.
Mimi nenda.
Hata siujipe tu shughuli tu jamani. Mbona mnapenda kuaibisha watu nyinyi warembo? Angalia timu yako sasa, angalia Sandra alafu jiangalie wewe.
Huyu
Sasa unataka uende upendwe wewe. Yuko nchi gani? Afrika bila shaka.
Saudi Arabia anaosha vyombo.
Sasa hiyo unataka kuleta Ujerumani. Mbona hiyo
Akiweza nitakuwa nimefika mimi ndo nitampokea airport na mangumi ya mkundu mimi Sandra.
mbona mwenyewe waka kama ambaye ni mchawi?
Si mimi nimepigia mganga nipige ramli maisha yake nijue venye anaishi. Nifanye nini? Lakini auntie unajua mimi sitaki kudanganya.
Eh, wewe umeamuaje?
Mimi pia alikuwa na date wa, wacha nikwambie kitu kimoja.
Pia watu wananiambia nini hapo?
Ameniambia amekuwa akidate wasichana wazungu.
Oh.
So I think for now it's different kwake. Alafu auntie sibahatishi, nafanya mastairo, najirusha.
Ah, wewe uko juu. Najua uko juu. Alafu ngoja. You see, niliona mlivaa nguo za black. Mlikuwa mnaenda wapi mko smart?
Alafu tangu nikuje mimi nilipika only one time. Ananipeleka dinner, ananipeleka lunch. Tangu nikuje anachukua leave kazini anakaa na mimi, imagine.
Ako job.
Yeah, anafanya kazi. Ni kijana mdogo lakini anajituma. Familia yake yote iko huku, mamake, sister yake. He's a nice guy.
Oh,
Auntie me, unajua mimi, acha nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa niko na mission zangu for fun nirudi nyumbani. But when I met him, things changed.
I know.
Akila. Okay.
Lakini ile importance ni mboro sasa.
Wacha Sandra ni stress yake au. Mimi najua hiyo ndio imekutia wazimu.
Auntie,
Ungekuwa hujapata mboro ungetoroka.
ushaiamshwa saa 10, hata mtu akuamsha anakupendwa tu hivi. Ah! Auntie mia.
Naulize swali. Hawezi, lakini si nani bwanako unamwitagaje by the way?
Wewe sema tu bwana, it's okay.
Bazu, bazu, bazu.
Bazu wangu.
Sasa bazu, bazu wako, bazu wako, bazu wako, bazu wako. Mimi nataka utafute huyo.
Unaniona auntie ama
Eh?
niko na hang?
Ah, tena na wao kuna watu wamekuwa wameanza mchezo wa kudanganya watu, simu zina hang na zihang. Unaambiwa kabisa una hang na uhang.
Na hang, wananiambia ti hang, neto.
Aiwe, hao ni watu waongo. Ukiwa na watu wengi kwanza ndio huo wana huo mchezo. Sandra, so mwenzangu umepata. Eh, yuko sawa, sisi tunamjua.
Ngoja nikwambie kitu auntie, ngoja auntie. Auntie wewe unajua hizi mambo.
Oh, kwa Sandra.
Tuambiane tu watu ukweli. Hata kama bwanangu tungekuwa tunadinyana, for example, kwa tunadinyana, sawa? Auntie unaweza mzungu wa miaka sijui 60 and above. That is not love. Niko na mission na yeye na mission, right? Umaskini ndio umenipeleka na yeye shida zake ndio zimenileta kwangu, si ndio? Sometimes nataka mtu judgment yako muvibe, mpendane, uone mboro ndogo kama wewe, si kutombwa na mzee.
Yes.
Tuambiane tu kweli guys. Hata watoto kwenye watu wote wenye wako na wazungu wanatombwa nje. It's okay, it's normal.
Yeah.
But mimi nampenda yule mzungu na mheshimu, ndio maana sijai muonesha kwa live.
Ni vile huwa hawaonyeshi
But sometimes nataka kuenjoy maisha, nataka kuona mboro ndogo ndogo.
simu ya.
Mtu ako na mboro mzee, nitakuwa traumatized, nitakuwa depressed auntie. Mimi niliolewa naye sababu umasikini, na yeye alinipenda kwa sababu mimi ni msichana mdogo, because nani angempenda na uzee wake? So nikikuja kutombwa na mwanaume mwingine kuna shida? No, auntie.
Aki Mungu Sandra, Mungu wangu. Ai. Unajua wewe ni mtoto mdogo lakini akili yako ni nyingi.
Yeah, because mimi auntie nimeteseka nikiwa mimi nimetoka Kenya, nilikuwa na I was suffering. Mimi nilikuwa nafanya kazi, I was a shopkeeper. Before nipate mzungu wangu. I was a shopkeeper. Na mimi family, mamangu anakula, sister zangu, my brothers wanakula because of me. So mimi najua chenye nakwambia. Mpaka nasikia kulia.
I understand you. But mimi siwezi kukujudge. Umesema huwezi onyesha mzungu madharau, that's it. Usijaribu kulia. Ona, we are talking. Hebu tuko kwa conversation, Sandra. Sandra, let me tell you, hakuna mtu anakujudge by the kila mtu hapa anasema it's okay because at the end of the day you respect that mzungu and most of the women over here ni vile wewe ni mjasiri unatuambia. Kuna watu huwa hawasemi. Unaona Sandra? Sandra, Sandra, kuna watu huwa hawasemi but wewe you are open. Unaona? And no one should judge you because at the end of the day wewe na mzungu wako mko na agreement. Hata mimi I support you with the Ethiopian guy 101% as your auntie.
Auntie, I just want to be happy.
Lazima tuwe happy. Yes, hii dunia lazima tukuwe happy. Life is too short. Something. Mimi, I just want you to take care of that guy. At the end of the day, huyo chali umepata ni mwenye ambaye yeye aongee sana, wewe unaongea sana, mtakaa vizuri. Try this one, Sandra. Unajua kuna mtu atasema, "Oh, mbona tena muadvise vibaya nini?" It's not vibaya. Saa hizi maisha jamani ni mafupi. Hata kwanza saa hizi Sandra amebadilika, sawa, yuko kunywa pombe yake, lakini si kama yule Sandra wa last year. Wewe si yule Sandra wa last year.
Auntie, acha nikwambie. Acha nikwambie auntie, I just want to be happy. Alafu mimi bwanangu hawezi nizalisha. You know? Sasa ongea vitu vingi kwa live nitakupigia. But nataka family, nataka nilikuwa naye because I wanted my family to be okay. Nitakupigia auntie. It's okay.
Yeah, I understand, baby girl, you sacrifice yourself because of your family. And usikuwa unajihurumia because you
Mimi sikuwa itaka kuolewa na mzungu mzee, sijaitaka. But nilifanya hivyo because family, nilijua hii ndio opportunity nimepata.
Haya basi, it's okay. Acha tuache hii story. Acha tuachane naye. But no one is judging you. Mimi kwanza nikiwa mstari wa kwanza na kusupport kwa kila jambo unalofanya. Okay?
Yeah.
Alafu makaeleza kila kitu because hata nyinyi wenyewe hamtuambii mambo yenu, so mweleweni yeye kenye anafanya, like tusikuwe tukiwa tuna judge watu, unajua. Yeah, as long as she's happy, that's it. Si ndio, Sandra?
Yeah.
Aya basi, wacha nikuache, alafu ukiwa vizuri tukuje tuonge kuhusu Mboro. Basi haya, pungu, yani nataka relax, kunywa kunywa, alafu nini, shuke shuke chini. Mimi niko hapa, ukinitumia request
But mimi nilikuwa nataka tu kuambia watu guys, muni support venye mimi nawaambia. Mimi auntie, I feel so good with this guy. Nasikia niko at peace, ananielewa, ni age mate yangu. You know, this feeling nimekuwa nikitaka for a long time but sijaipata. So aki guys,
sijawahi.
hata kuna watu wameolewa not because wanataka kuolewa, ni juu ya mashida. So wakikuja kumtext inanikasirisha, wanamwambia sijui ameolewa sijui nini.
Guys, kwa wale mmekuja saizi, Sandra amenionyesha text message. Kuna msichana, hebu tuonyeshe huyo msichana. Ameenda kwa inbox ya ule boyfriend yake, ameenda kumwambia ati, "Oh, Sandra amekuwa married. Sandra alisema kuna contract na wewe for 3 years, so be careful with Sandra." Ndio hiyo message, alafu tuonyeshe msichana mwenyewe. Tuonyeshe msichana mwenyewe. At that, yani, alafu msichana mwenyewe ndo huyu mwenzenyu. Jamani, mwenzangu Elizabeth. Elizabeth. Jamani, yani ulikosa kazi, yani waingia kwa inbox ya mwanaume. Unajua wazi kuna Sandra. Yani hata sisi wanawake tuonagi aibu. Jamani, aibu. Kwaga na kale kaaibu. Alafu wewe unaenda kwa inbox ya huyu chali ya Sandra. Guys, mimi ninasemanga kweli, huwa sijui kuficha. Mtu mrembo ni mrembo na mtu ugly ni ugly. Huyu dem ni ugly bwana. Labda kwako ni mrembo, labda kwa Mbugua, Mbugua akiona huyu dem anaweza sema ni mrembo. Lakini kwangu mimi na kwa Sandra, ukimfanisha na Sandra, by the way guys, kila mtu aende mahali ambapo yani mkono unaweza kukushika. Kujikuna mahali ambapo mkono unaweza you are ugly madam, please. Tafadhali usiende na ile wife material thing. Ati umeenda pale eti wewe ni natural beauty. Hell to the no my dear. Do something. Acha ujinga. Acha ujinga mama.
Angalia huyu mwanaume amekuwa katika hizi social media. Saa ile umemwona na Sandra, hapo ndo unajua Sandra anamchezea. Sandra ako na bwana. Pilipili Uswahili akuashia nini? Na wewe si utafute bwanako. Wewe si utafute bwanako. Hata huoni aibu mwenyewe, hizo mapua zimefunguka kama propela ya nyuki. Hata huoni aibu. Ati unaenda kumweleza huyo jamaa, wamjua kwanza? Hata tukianzia hapo, kama haungemwona na Sandra ungemjua? Tuanzie hapo. Wacha muhae, wacha kierere. Ndio maana unateseka mahali uko. Ungekuwa uko na roho ya kumind your own business na kuacha relationship za watu, mwenzangu, ungekuwa uko mbali sana tunavyoongea saa hizi. Lakini ulivyo na aibu ndogo ndogo, waenda kwa inbox ya mtu mwenye umemwona kupitia kwa huyo mtu, ati unaenda kumharibia mwenzako. Wanawake, wewe ukiwa wewe hata ufai kuwa stepmother. Ukiwa stepmother utaua watoto wa watu wewe. Huwezi kukuwa stepmother, hiyo roho yako, na huwezi pata bwana, maana wewe utakuwa mchonganishi mpaka kwa bwanako. Tafuta kazi ufanye, na kama hauna kazi tutakupatia. Shame on you guys. Ni huyu mwanamke muone vile tutamchapa makonde sasa hivi. Muangalieni na bandana lake la kichwa, unaweza fikiri anaenda kuteka maji. Muone kwanza, unakaa kama boys. Are you Mr. or Mrs.? Let's start from there. Na mdomo wako umeenda kombo na matishati yako ni kama ambaye yametoka kwa punda za Abundance. Hata uone aibu. Mbona huyu anakaa Sister Abundance? Lakini wewe mfitinaji na nywele zako zenye zimeanzia huko kwa kisogo kama kukumteta, na si uende ushape eyebrows kidogo. Shame on you. Toka kwa ema inbox za mabwana za watu, awe kwa contract asiwe kwa contract. Pilipili Uswahili ya kuashia nini? Shame on you. I know you are here and you are listening. Shame on you. Mind your own business. Thank you. Ndo utapata bwana, lakini kama ni hiki mbelembele, hata kuku haiwezi kukutongoza. Shenzi type, mbwa yeye. Sandra, hata usimtusi wewe, nishamalizana na yeye, nishamalizana na aya. Angalia sasa Sandra, alafu na yeye ajiangalie, muone mwivu mbaya, mwivu ni kidonda. Shame on you. Kukumteta ile haina mashingo, haina manyoya. Imagine guys, ameenda kusema eti Sandra ako na bwana Sandra anakuchezea.
Wacha Wajua waamini, wacha niwaeke hiyo message auntie. Wanaona mimi ni joke.
Iweke.
Uchali ndo alinionyesha, someni.
Guys, aona si ndo hii? Si mnaona? Ngojeni niwasome tena. Hi Fanny, Katie, Kati. Ni ngumu kusoma lakini hivyo can't ati can't let you suffer. Yet I can inform you that yes, Sandra says she loves you, but she's already married to an old white. So I want you to know that she said she is on contract of only 3 years with you and she will be done with you. Sasa hii ni kitu gani shuali? Mwanamke mwenzako. Hey.
Imagine.
Tena uenda na basi si mtu uenda na sudo, uenda na mipicha yako kaa mshamba.
Tena alitext jana saa 5:30. Jana saa 5:30. Imagine udem.
Ndete profile yake ya TikTok. Mwizi wa bwana. Hey, Rita, kaa kuku ya mteta bwana. Jamani, huyu mwanaume si alikuwa hapa? Walai, huyo ni ule akiwa kwao usiku yuwatoka na nyungu na yuwatoka uchi na uteo, yuaenda kuwanga mida ya wanga. Hey! Na we mwanamke unaketi unaandika comment section, na sasa ukiangalia we mwenyewe wakavenye wataka kukaa. Hey! Na una nguvu ya kwenda kwa inbox ya mtu kwenda kuongea hivi? Ulikuwa unafikiria Sandra atanyimwa, atafichwa? Yule mwanaume amenoga mwenyewe. Nimeanza kucheza naye, nacheza nyimbo, yosema let me text my baby, let me wake up my baby. Yani amefikiria Sandra. Na niko naye hapa tunacheza game, ndo wewe kichwa kuro. Hata uoni aibu. Ati she's in a contract of 3 years and so what? By the time hata Sandra 3 years imeisha, akona mtoto wa 1 year na huyo
Auntie Marante, nakupenda.
tayari akona.
Mama!
Hii, ni hata leo ni aibu nimeenda kuja hapo sasa.
Nitakuwa nanyonyesha. Nanyonyesha.
Sasa lakini uwivu ni kitu kibaya baby, lakini mnaendana.
Ah.
Hebu angalia the guy anajua kuvaa, wewe wajua kuvaa, yeye ameenda kuvaa t-shirt yenye ambayo imetoka kama imetoka kutafunwa na mdomo ya punda.
Yeah. Alafu auntie, wewe uko na WhatsApp yangu, ushaona nikipost mwanaume? Sijawahi. Because wanaume nimekuwa nikiwa date hawako proud wa post hii.
Hujawahi
Huyu chali ananipost kwa account zake kubwa kubwa.
tena saa yote, hata jana nimeona amekuposti alafu ameweka baby love, alafu imagine mimi hata sijakutaja, ya kwanza tu amekumbuka, sijui alikuwa kuamshe, let me call my baby.
Lakini uliona ulivyo comment aliandika auntie. Ni mimi nilimwambia huyu ni auntie yangu.
Eh, niliona ameandika auntie, nikajua wewe ndio ulimwambia.
Mimi nilimwambia huyu ni auntie yangu, tunaongea naye akakumbuka akaandika auntie na love emoji.
Lakini ngoja naye nikusomee, mimi nataka ukuwe mtoto mzuri please, like hatutaki.
No auntie, mimi nampenda huyu kijana, like amenifanya niko me, like sifichi nikiwa na yeye, namuonesha the real Sandra.
Yes, yes, yes.
Like ananikubali venye niko, ananiheshimu, alafu hawezi fanya kitu bila kuniambia.
Eh, usimfiche. Ehe.
Nampenda.
Acha nikwambie, this is 2026. God has a reason and a purpose kwa nini amekuletea ule mwanaume. Umesikia? So don't take it for granted. Umesikia?
Yeah.
Unaongea na nani hapo mtoto?
Mtoto.
Sandra, hizi ni moja moja ama umeweka strip?
Moja moja baby.
Zinapendeza mashallah. Wewe msichana unajua wewe ni mrembo.
Lakini amening'oa huku na huku.
Nenda urudishe uweke, hazionyeshi.
Kesho naenda nyumbani. Alafu next week atakuja Berlin Valentine. Alafu yeye ni Muslim, mimi unajua mimi ni Muslim. Tunafunga Ramadhan pamoja. Yeah.
Wewe alafu mkienda dina uko smart. Suvae vizuri. Wewe wajua uko na bodi ya kuvaa na unajua
Nitakutumia picha auntie, niko na nguo nyingine. Utaniambia niko na nguo kama tatu, utaniambia nivae gani for Valentine.
nitakwambia.
Nitakutumia, alafu after hapo ndo tunaingia Ramadhan. Alafu pia yeye ni Muslim. Tutakuwa Ramadhan pamoja.
Hakuna mdinyisinyo.
Hakuna, ndo maana niko wako kwake mpaka
Mwenzangu hata mimi mwenyewe nimepata mni, lakini mimi nimepata mkongolizi Muislamu, lakini ameniambia tu nijitande. Ndio maana unaona najifunika funika hivi, lakini
No, itabidi umejifunika wakati wa Ramadhan. Auntie, si nitakuwa nakupigia saa tufunge.
hata wewe anza kujifunika.
Tufunge.
Nitafunga, si ni waume zetu.
Yeah, Ramadhan sitaingia live mwezi mzima. Alafu lakini before Ramadan 14th Valentine nitakupigia uniambie nivae nguo gani, atakuja Berlin.
Yeah, you have to respect him. Sawa. Nitakwambia.
Alafu tunachukua hoteli nzuri. Hey, alafu tutaenda dinner. Alafu
Okay, what are you planning? Like, unataka kumwonyesha others, ushasema you are real to him.
yeah.
Aya, which side are you going to show him? Like, wewe katika maisha yako unataka mkaeaje?
Me, I want to be honest with him.
Mm-hmm.
Nataka nimwambie ukweli wa maisha yangu.
Yeah.
Nimwambie venye nilifika Europe. Everything. Kama mtu anakupenda atakuelewa. Ni si mzungu huyu.
Yeah.
Ni black mwenzangu atanielewa.
Yeah.
Yeye alikuja na wazazi, mimi sijakuja na wazazi. Yeah. So I just want to be honest. I want to be real. Nimwambie ukweli ndo amue kama tutaendelea ama tutaendelea, but I will tell him the truth.
You have to hiyo 14th because usingoje iende sana because
Ndo manake auntie, sahii tuko na like 2 weeks tumejuana. Siwezi mwambia saizi saizi, but next week akikuja Berlin nitamwambia mi nilikuja hivi na hivi na mi niko na mzungu na hivi na hivi. Akitaka evidence nitamuonesha, but sasa nimwambie ukweli because ukipenda mtu lazima ukuwe honest. Me, I believe ukipenda mtu ukuwe honest, na kama mtu anakupenda atakuunderstand.
hata ku understand true, lakini sidhani kama anaweza kukuacha yule mwanaume,
Yeah. So nataka nimwambie tu ukweli.
sidhani.
Because niko ni mimi I'm serious na yeye. So nitamwambia ukweli and then
Na vile unapenda kwenda maparties, are you going with him?
yeah, tumeenda na yeye. But until nita change hata nikirudi kwangu.
Wawili peke yenu.
Yeah, no, tumeenda na yeye out huku. Anaishi 5 hours from me. But hata nikirudi Berlin, auntie, utaona live na wanaume. Aki, I love this man.
I feel so
Yeah, usimwonyeshe unyonge.
Anani treat poa. Yeah.
Uko sure, Sandra?
Ukweli.
Amekupenda. Sandra, yeah, she's in love. Sandra, usijitese, umepata mtu mwenye anakupenda. Usijitese. She's in love mpaka analia. I think this guy kuna side ameonyesha Sandra yenye ambayo hajaonyeshwa for long, ama maybe hajawahi onyeshwa. That's why she's crying. Carrie, Sandra is bisexual. You can choose one, you can drop one. And it's not a sin. Sandra, mpende basi huyo jamaa hivyo hivyo. Sandra hatageuka. But hey, let me tell you something. You see, she's crying because she's in love. And I think jamaa amempenda. Unajua amesema wanaendanga dinner. I think venye anamtreat. You see, last year Sandra amepitia misukosuko. Hata nyinyi wenyewe mmejionea. And then upate mtu mwenye ambaye anaku hug. Mnatuambianga majuu, usipopata shoulder to lean on, you lead to depression. Now you get someone who loves you. Then I think yeye mwenyewe anajirudia nyuma, anajiangalia vile alipitia, alafu amepata mtu kama huyu. Mi namuombea Mungu, namuombea Mungu hiyo relationship idumu na kusiwe na msukosuko wote. Of course kwa relationship kuna misukosuko, lakini siwe eti ni ile mizito, ni ile misukosuko tu kawaida, na maisha iendelee.
Yeah.
Huyo kijana hana mambo mengi shi. Sandra, hiyo misukosuko watu wanasema wewe ndio unajiletea, utawacha. Sandra, unajua saizi at least umepata a friend, a confider, someone you can talk to anything. Tena in Europe
Yeah.
yenye unatafuta watu wanakutesa, wanakugeuka, mnaenda huko mnakuwa ni vita, inakuwa ni chai nini story, mnaanza kutoka yo nao. Hata wewe mwenyewe bwana kajite mkutano. Sandra, it is high time hata wewe mwenyewe.
Yeah. Auntie, mimi nimedate, acha nikwambie kweli, nimedate wanaume wengi hii Berlin. But hakuna mtu ashai kuwa proud like of me. Hakuna mtu ashai niambia nakuelewa, I will help you change. I will help you hata uache pombe, upunguze. But this guy ananiambia me, I'm gonna support you, I'm gonna help you. You know kitu mi I've always wanted. Auntie, watu wanaona mimi ni drama, wataelewa, but mimi ndo najua venye na feel.
Umeambiwa upunguze drama mob,
Yeah. I know. Auntie, nitakwambia kitu WhatsApp.
utapunguza.
Yeah, I swear. Siwezi nifanya drama.
Watakuwa nasema mimi, unajua marafiki zako ni mabesti zangu pia close, nani kama Mamito. Mamito is like my sister. Yo, so I don't know, like they're telling you ati oh, wachane na mabeste nini. Unaweza kuwa na mabeste zako, but when you come with like when wewe na chali yako, it is you and your boyfriend. Hii story ya kubebana na mabeste, mnabebana na machali zenu, mnaenda mnaweka huko hapo ndo mtu uchalia na kusoma, na labda ule mchali uko naye anataka future na wewe, anakuta wewe ndo usharuka, ushaenda huyu, ushanyonya matiti, ushafa, anaboeka.
Yeah.
Usiwaste bwana, usipoteze chance ya kupata mtu mwenye ambaye anajituma, anajitafutia na ni mtu ana akili. Usimpoteze. Enda kwa mabeste zako, do your thing. Unaweza fanya chini ya kamera, si lazima ukuje live, lakini usicheat, usicheat, usicheat.
Yeah.
Si anakupa mboro vizuri. Nini ingine unataka in a relationship? He is very handsome, he's a cool guy. Wataka nini ingine, Sandra?
Nimekusikia auntie, unajua mimi nakusikizaga. You know that.
Na uongee positive about him, not negative about him, because when you talk positive about him, kuna kina Elizabeth wanangojea utaongea nini wakurekodi wampelekee. And he is human too.
Yeah. Unajua mi at first sikuwa nataka kukuwa naye like ati awe chali yangu. But when I met him, things changed, you know?
Ama ni kwa sababu mboro iko mpya, Sandra.
Ah. Mi nimeona mboro nyingi kubwa kubwa, hata kubwa kushinda zake. Kuna mboro, kuna mtu kuna ex wangu kuna mboro kubwa ananipigia mpaka leo. Marafiki zangu ni mashahidi. But no, si mambo na mboro. He's a sweetheart in general. Hivyo tu, si mambo na mboro auntie. Mimi nakwambia ukweli. Mimi mboro, mimi kwanza kuna ex wangu kuna mboro kushinda wote. Kuna mmoja kuna mboro kushinda wote. Na ananipiga mpaka leo, but ananiambia, ananiona live, ananiambia sijui rudi, rudi tuongee turudiane. Na ako na mboro kubwa. Lakini si mambo na mboro. I feel auntie, ushaketi na mtu mnaangalia tu movie, unasikia kuna goosebump.
What? Kwani alikuwa anakufanyaje? Ah, Sandra anarudia. Yeah, I know that feeling. You know, hata yeah.
So hiyo ndio nakwambia.
Hiyo ni chemistry mko nayo nyinyi wawili. Anakupigia. Aya, wache mute uongee na yeye. Hatutaki kusikia conversation yenu. Mute. Mami. Sha.
Auntie, nimefura huku kwa hizi masikio za kuma huku kando kando.
Nakwambia. Najua mfura. Nipake vazi, najua zinkayusa hiyo. Sandra!
Baba.
Hata najua kukojoa shida, si ndio?
Nasikia sijui vipi vipi.
Unakojoa
Hata kuvaa suruali nasikia dhiki. Ah, God.
Mbona uvaa suruali baby? Fungua hiyo mali ipate hewa.
Unajua sijaitombwa nikafura hivi. Inanishangaza. What's going on?
Toa suruali. Toa suruali upone.
Unajua nilisema nitakupigia simu nikuulize is it normal ama mimi ndo niko na shida niende hospitali. Wallahi zimefurafura hizi masikio za kuma.
Hebu ngoja uje unyonyeshe ndo nione vizuri.
Yeah.
Hebu nipige picture.
Nitakutumia picha WhatsApp. Alafu niambie hata si viewers normal life.
Haya, view once.
Wewe ni auntie yangu. Wewe mwakio tumeongea mambo mengi private.
Alafu basi umeambiwa alafu
Unajua watu wanafikiri wewe ni msabasi. Wewe si msabasi.
yeah. Ah, iwe never baby girl wangu siwezi.
Ungenianika mimi mnajua mambo yangu mengi. Bwana nimefurafura.
Oni. Basi chukua hebu ice cubes ama kachukue pale nje nini snow. Kuna snow.
Eh.
Enda uteke hivi alafu fanye hivi.
Yuko.
Ra, ra. Alafu utasikia vizuri.
Kwa hivyo zikifura hivyo ni mboro iko oversize ama what's going on?
I swear. Mboro. I think wakati anaingiza akitoa ile hizo nyama zako za kuma zinajiviringa kwa mboro yake hivi. Sasa ni in out in in, ndio maana zinakaa hivyo.
Koma.
I'm telling you. Lakini usipake snow, I was kidding baby girl. Because snow nasikia inakujulianga na maumbwa.
Ah, leo nimepaka Vaseline nikitoka kwa nyumba.
Eh, paka Vaseline alafu pia ice cubes.
Nimepaka, lakini huwa usiku naambia nipulize.
Paka. Akuulize tena, mwambie akupake ice cubes. Akupake ice cubes na akupake na Vicks.
Jana ameweka ice cream ya chocolate.
Kidogo. Akakuramba. Jamani Sandra, mimi sina mtu, hebu nikome jamani. Ah ah, wanitese baba.
No, sisi mimi nakuambia kila kitu ukweli ukweli.
Waniambia lakini mwenzako naumia. Sandra naumia, mwenzako umie. We. Unajua watu wanasema eti wewe ni minimi. Eti mara tunafanana. Ni vile I think mimi na Sandra watu tunaongeaga tu.
No, tunapendana. Unajua watu wanafikiria tuongeage WhatsApp.
Manze, mimi hata Sandra wajua nilikuwa namtumiaga quotes. Mtu yule.
Siwezi sahau. Mwakio kwa kitu Bible verse, lakini ndio utumie Bible verse Mwakio.
Aki Sandra, mimi Lazima ilikuwa nikuambie nikuandikie hizo ndo at least nikupe moyo, usijione peke yako, usijihisi peke yako.
Lakini acha nikwambie kitu Mwakio.
Wewe ni mtoto wa
Last year November was one of my lowest moments in my life. And you were there for me. I love you so much. Sijai ku appreciate na ku appreciate saizi. Thank you for being there. Mwakio umekuwa ukinitext, ukiniongelesha, ulinipatia nguvu.
Thank you.
Nilikuwa nakufa. Huyo ex wangu alinifanya nikakuwa na depression.
Na mimi nilikuwa nasikia vibaya nikiko. Basi unaona ile siku ulipotoka nikaanza kuona ukikunywa. I felt so bad. Nikasema tena Sandra narudi hapo. But now I think umelearn kuninio kujilimit, right?
Yeah. Yeah. So siku hizi unaona nikiinua miguu juu.
Umelearn sana.
No.
Hata Sandra, sitaki urudi hapo. Yaani nakuombea na dada zako pia wenye wanakupenda.
Mwakio niko na swali.
Unajua sisi
Nikishika mimba huu mwanaume nizae ama nitoe?
Hey baby, sasa huo ni uamuzi wako. Sitaki
Mimi acha nikwambie kitu. Bwanangu hawezi nipa mimba. Acha nikwambie ukweli.
wewe uamuzi wako unatakaje?
Me I want a baby but wale nimekuwa nikiwashikia mimba ni watu wako na mababy mamas wengi, okay? Huyu ana mtoto hata mmoja. Alafu sasa nikiamua kuzaa nitaamua not because of him but because of me. Mimi nitazaa. Sasa nikishika mimba msini judge.
Uko how old, Sandra?
26.
And you're ready to be a mom, right?
Of course, because Mwakio nimetoa mimba mbili saa hizi na unajua it's so wrong.
Thank you, Sandra.
Hapana, ni vibaya because sasa kwa mfano kama sina kizazi tena.
Unajua hana mtoto, si ndio?
Yeah.
I want to be a mother. Why don't you use this opportunity? Kama roho yako imesema. Because for me, siwezi kukwambia. Because naweza kukwambia alafu unasema, unajua umeniambia
Na feel no. Na feel unajua nikwambia kitu kimoja kuhusu mimi. Na feel watu wanasema ati mbona hujazaa na mzungu umezaa na Mwafrika hivyo kunijudge, you know. Unajua kama Mwakio sasa unajulikana kwa internet. So maisha yako iko kwa internet. Mimi pia maisha yangu nimeweka kwa internet. So I'm afraid. I feel like watu watani judge. I don't know.
Why do you think people you? Usi choose people, you are choosing people. That is where you go wrong. Choose you. Acha kuangalia ni nani atakujudge. By the way, let me tell you something. If wewe mwenyewe umeji accept, no matter what you do, you don't care what people will say.
Moja
Because umejichoose mwenyewe and it is your own decision.
Let me say bye thing.
Yeah.
Unajua hata mama yako hawezi kukupatia hawezi kukuamulia, ni wewe mwenyewe na roho yako jiamulie. Na haimaanishi ukizaa na mzungu ndo umefika heaven. Hata yeye mwenyewe ako na nini kibali chake, right? Huko sio wewe baby mamas wengi, ama wewe utaenda uzalie mwanaume mwenye ambaye ndo ako ndo mtoto wake wa kwanza.
Heri huo mwenye mtoto ni wa kwanza.
Exactly. Use this opportunity. Ina maana gani Sandra ukaya
Kama nyakwar.
mia ni kidogo?
Kuna mtu ananiambia bora nimzalie bwanangu, acha nimjibu. Bwanangu akitaka kuzaa angezaa akiwa kijana mdogo. Bwanangu akikufa leo, mimi ndo nitabakia na maisha yangu. Okay? Na yeye huo mzee, mbona hakuzaa akiwa kijana mdogo? Mbona sahi hana kizazi, alitoa. Kuna shida.
Yeye mtoto.
Kwa hivyo hapendi. Kwa hivyo hapa baby.
Hapa
Kwa hivyo nisizae manake bwanangu haizalisha. Me, I'm still young. I want to have my family.
So Sandra,
I want to see my kids running. I want to see bwanangu akikuja kuniambia baby I love you. Eh?
na mimi nataka uzae, na unajua ukizaa ndo utatulia zaidi because now you'll be a responsible mother because
Ah, mimi nitazaa manake mimi niko na maisha. Na bwanangu ni divorce, hizi ni divorce.
let me ask you, ukizaa saizi utalea mtoto wapi?
Kwa mzungu.
Hana shida.
Bwanangu hawezi niacha Mwakio, hiyo nayo ninakwambia ukweli.
Basi zaa Sandra, 26 si mtoto, unaendelea kukua mzee mami, zaa.
Exactly. Manake sasa yeye hata kunipa mtoto, hata kunipa mapenzi, hata ananipa tu pesa na maisha. What is that? Sometimes I want love. Hello. Ah, msinihesabie.
hiyo na
Umeniwekea nini?
hiyo hiyo mfumo. Kwanza.
Ne?
Hii ni nini baby?
Pigo mango. Kama hii.
Sasa basi tulikuwa tunacheza naye Mashiri, namuuliza niambie baby, sasa usiniite baby. Naambia hiyo ni kawaida kwetu jamani, tukiita baby. Ai,
It's okay kuja na baby tu.
kwetu ni Kiswahili hiyo kusema baby. Basi Mashiri ananiambia usiniite baby. Wewe mama mnono.
Anaogopa, anafikiri uko live Lola atasikia atakuaje.
Ama na hata nafikiri namtaka na hata sisi tushazoea kusema baby. Hata nyinyi si wanaoita hapa chini baby. Haimaanishi kikuita kwetu it's just a normal thing.
Mimi hata naita wanyanya baby, sasa nifanyeje?
Vodka hiyo.
Baby ni normal tu. So baby girl, white men they don't care as long they love you. You can give birth.
Yeah, they don't care. Hata sasa hii kwa mfano ni tomboy, ni bwanangu nimebakwa na niko na mimba, atani accept.
You are not good. Sasa sino mimi nasema Sandra. By the way, unajua hata Sandra ukizaa utatulia sana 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 sana.
Lakini nitakwambia kitu WhatsApp. Najua utani advise kitu. Nitakwambia kitu Mwakio, nitakupigia asubuhi. Nitakupigia nikiwa na uchali, nitakwambia kitu.
Yeah, alafu mimi nisikize tena unisikize vizuri. When you are with that guy, wacha kuongea Kiswahili ya kuongea kumkejeli nini nini.
Yeah, mamangu pia aliniambia nisifanye hivyo. Aliniambia nisimuite Zuzu. Sitafanya hivyo.
Be a good girl. That's it. Umepata mtu amekupenda, don't take that for granted. Like usichukulie hivi hivi Sandra. Ule chali amemeet mademu wengi na kama amekukaribisha mpaka nyumbani kwake, that means hana mtu.
Kuna mtu amesema niache na social media. Mwambie mamako basi aje nitombe.
Ah ah.
Siwezi Mwakio, siwezi mimi mwenyewe ni social media.
Hapana, usiache.
Maisha nikitoka social media nasema nimefukuzwa.
Wewe kaa kwa social media.
Yeye mwenyewe amekupendea social media.
Kaa kwa social media tena vizuri sana. Mimi siwezi hata kukuadvise utoke uende wapi?
Nikitoka nitakufa, kuna depression majuu.
Yeye anataka
Exactly. Unajua huyo mwenye anakuambia hivyo anakaa huku Kenya na mimi, ndio maana yeye akitaka yuatoka yuenda out yuenda fanya nini?
Huku hakuna outing.
Wewe si sayo. Eh.
Lakini Mwakio ambiwa simtext boyfriend wangu, inaniuma.
Kupunguza pombe nini? Mwakio akiku advise kia anajua mengi. Mimi najua, I swear.
Yeah.
Like let me tell you something. Me, I'm good in advising people. I will advise you na, without hate.
Okay, Chris.
Like nakwambia ukweli wa moyo wangu.
Ngoja nikutupa.
Kama vile naweza advise dada yangu, kama vile mimi mwenyewe naweza kujiadvise. Kwa nini ni kuadvise kimakosa? Ndio maana unaona kuna zingine zikinishinda nakwambia wewe unaonaje kwa uamuzi wako, because sitaki kukuamulia. Wewe waonaje? Hivyo ndio huwa nauliza. Cause hiyo inamuhusu yeye sasa aseme yeye anafikiriaje, yeye anatakaje. I mean, I'm good. Kwani mimi ni mbaya? Pombe wanasema hapa chini madada zako upunguze pombe. Sio watu.
Sasa iko nimeelewa. Si nimepunguza.
Sasa uko sawa.
Mwakio unanijua mimi nikilewa nainua miguu juu. Sasa nimeinua miguu juu.
Haujainua. Hata wakati ukiwa na ule chali ulikuwa ushalewa sana.
Hata yeye ndo ananipa shisha. Mimi si tuange kuna shisha tunakunywa pombe kidogo na shisha alafu natulia. Sasa kama nimelewa ingekuwa nimeinua miguu juu guys, nimetulia. Na ananikujia.
Na usimwaibishe. Kumbuka yule chali pia yeye ni public figure ya TikTok. Usimwaibishe because ashakutambulisha wewe ni demu yake.
Ashaniambia hivyo.
Unajua ukifanya ujinga pia wale wenye utakuwa
Ameniambia nikijiaibisha nimemwaibisha, alafu yeye familia yake inaangalia, alafu ako na 1 million followers Instagram.
yeah. Yes, unaona ni public figure.
Si ndo nimechange.
Wewe umeamua mwenyewe kujitafutia huyo mwanaume, sawa? Oh, kuna vitu zingine lazima
Alafu ameniintroduce kwa the whole world.
nani?
hapo sasa. Wewe wapi kelele ya Sandra? Baba wa Sandra huyu wewe tuambie tu hivyo alafu tukupate umetu let down.
Yeah, nasikia dhizi.
Mimi nitasikia vibaya.
No, siwezi ku let down. Wewe mwenyewe mimi nakuheshimu, siwezi ku let hiyo. Nakwambia ukweli, sina mama kesho nitakwambia kitu, hiyo kitu nitakwambia kesho. Ndio ita determine everything.
Sawa.
Nitakupigia, okay? I love you so much.
I love you too, my darling. Eti najunga Mwakio asikunyanganje. Huyu ni nani Mbugua? Andika Kiswahili kizuri tafadhali. Umeenda kuja na sudu. Takataka wewe.
Ni Mbugua.
Wewe Mbugua. Ni yeye Alvin amekuja na kisudo chake cha kunuka matako na hata hajui kutype. Huyu mwanaume akitumia sudo huwa anajua ni yeye. Hajui Kiswahili na ana lazima type na Kiswahili. Unge type na Kizungu baby, una type na Kiswahili kwa nini? Na wewe mwenyewe wajua kuna shida ya matamuchi.
Ah?
Moja. Kumbe tabaki ni watu wengi.
Ni wewe. Kwani una simu moja? Ni wewe. Ai, bwanake amefika.
Sasa mbona ngoma iliwacha?
Ah?
Mbona kucheza ngoma?
Amefika.
Ndio
Nimemdrop, naona haya.
Enda uongee naye, enda uongee naye. Nenda. Bye baby girl. Nakupenda.
I love you too. Nitakupigia asubuhi, okay?
Unipigie.
Of course. Asubuhi saa 4 saa 5.
And you behave yourself. You behave yourself.
Okay.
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 Thank you. Bye baby.
Bye. Ata behave.
Haya, behave, muongeleshe. Mpe mawaidha mawili matatu, sawa?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.